Kwa majina ninaitwa Reverend Francis Rono, mwangalizi wa kanisa wa Pefa. Wacha nimwambie tu, nipatie huyu aseme yale ambayo nimebakisha.
Sawa sawa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Kamanda, viongozi wetu wa Kipsigis under DCP Party na wanachama wote, Bwana asifiwe. Harambee. Mumehisi njaa? Haya, tuweke sauti. Harambee! Harambee! Sawa sawa. Kwa majina mi naitwa Ezra Kirui na mimi ni mzaliwa wa Angata Barikoi, mahali ambapo imekuwa kwa kina shida tangu hii serikali tuchague, serikali ya William Ruto. Tumepitia shida ambazo hata hatujaelewa mpaka saa hii itaisha lini. Because even right now as we speak, Mr. Gachagua, kuna mahali mimi naishi inaitwa Parcel 9, vile huyo mzee amesema ati wanafanyia hesabu vile wanachukua, na ni mahali tunaishi, watu wako nyumba kama hizo zimejengwa, lakini kuna mtu ako busy kujaribu kufanya mbinu ya kuchukua hiyo shamba. Lazima tuseme na ijulikane ya kwamba serikali ya Ruto imenyanyasa watu na imechukua mashamba za wananchi na shamba ambazo wako na title deeds ambazo ni valid. Last year watu walipoteza maisha na ilikuwa mchana saa kama huu. I was among those who were watching what was happening. Watu 6 waliuawa safari moja, nikiwa hapo na wengine ambao tumekuja kutoka Angata pamoja. Mtu alipigwa risasi akaanguka juu akaenda chini. Tukijaribu kuangalia mwingine akaanguka juu chini, mpaka wakajaa 5, na walikuwa wanapalilia mahindi kwa mashamba zao. Maaskari tu wanaingia na kusema tokeni, ukiuliza nini mbaya, tau, kichwa. Watu walipasuliwa vichwa, nafikiri mliona kwa TV. Mpaka marehemu ambaye ni Johana Ng'eno alifika kuzuia wasiendelee kutuua, kwa sababu ingefika hata 10. Lakini kwa sababu alifika, hiyo mauaji ikasimamishwa na huyo mwenye kiongozi wetu ambaye tulimpoteza. Na baada ya kumpoteza, hata serikali hii ya Ruto haioni aibu. Ako na marafiki kutoka hapo Masaini, mwingine ni former governor wa Narok anaitwa Tunai, na inajulikana hata yeye mwenyewe anajua ni yeye ako na hiyo title, ameenda kuforge, sijui ana forge kutoka wapi, na ako na mpango ya kuchukua tena hiyo mashamba. Mimi nilikuwa nasikia mzee alikuwa anaomba Mheshimiwa Gachagua uende Bomet, sijui mfanye rally. Wewe kuja Angata, tunaomba kwa niaba ya hao watu wote, labda unaweza kanyaga Angata, hiyo shida isimame ama iishe kabisa. Kwa sababu hata tumekaa hapa tumeimba imba, mi hata najaribu kuimba vitu mingi inanisumbua. Mi naangalia tu watu wanaimba, mi nasema hii kweli itawezekana? Tutaweza kweli kuangusha huyu mtu kabisa, tubadilishe hii serikali? Mimi najaribu kuangalia na kuimagine vitu mingi beyond hii yenye tunasema. Sijui kama tunaweza kuongea leo na mambo yote ibadilike, ama tutaendelea tena kurudi kwa huko Angata mahali shida iko. Kwa sababu serikali mingi imekuwa ikiongoza Kenya hii. Serikali ya Mzee Kenyatta, Moi, Kibaki, Uhuru, na ilikuwa inajulikana kuna watu wa Angata Barikoi. Hata huyu rais wa saa hii Ruto si ni Mkale, na alikuja Angata, wasee wa nywele nyeupe wakamwambia, mheshimiwa, hapa tunateswa na Wakuria kutoka Tanzania, hapa tunateswa na Wakuria wengine kutoka sehemu nyingine ya Western huko, ni Nyanza huko. Tutafanya namna gani? Tunataka kuishi mashamba zetu. Kumbe tunaeleza fisi ya kwamba iko nyama iko hapa ndani. Akaenda kuketi chini, akaita wazee hapo, akapanga panga, Akadanganya wazee ya kwamba hiyo nitamaliza. Hata wazee wengine hapa walikuwa. Akasema hiyo ni kidogo sana, hiyo nitamaliza. Miezi 2 ijayo nitarudi hapa. Lakini yeye mwenye hiyo miezi 2 sio yeye ndiye alikuja. Ni maaskari na marisasi. Na ni serikali ambayo sisi wenyewe tunachagua kwa mikono yetu, kwa kutumia kura zetu. Na ndio maana mimi nataka kabla hata tuongee maneno mingi, lazima tufikirie kwanza. Hatuwezi kubadilisha serikali ama kuchagua viongozi ambao ni bora kwa kuongea tu. Mimi nimesikia maneno mingi hapa mnaongea, lakini bado hatujaona kama tutasaidika sisi wengine. Mahali mmefika watu wengine mmesonga. Mimi nasikia mnataka empowerment. Sasa sisi tutafanyiwa empowerment za ngapi na tunapangwa eti tuondolewe? Gani ya muhimu tusaidiwe kwanza, nyinyi wa empowerment ama tusaidiwe tuokolewe shamba? Sasa mimi nilikuwa nataka niombe, mumeongea kweli, mko na shida mingi, lakini hii yetu mimi naona ni mbaya zaidi. Kwa sababu kuna notice nimeanza kutoka toka eti sijui kuna shamba parcel fulani, kuna order inafaa watu watolewe. Si tuokoe hiyo kwanza, watu wabaki ndio tufanye empowerment baadaye. Kwa hivyo mimi nataka niombe Mheshimiwa Rigathi Gachagua na timu yako yote wakiwa kina Senatorial Cheruiyot na kina Vincent, mketi chini, wewe Mheshimiwa Gachagua ukuje Ang'ata. Na ukikuja Ang'ata, mimi najua hakuna kitu itaharibika. Ukikanyaga tu Ang'ata hapo, uambiwe hiyo ndio shamba yenye sasa inataka ichukuliwe. Na wenye wanataka kuchukua ni fulani na fulani, ni Ruto na marafiki zake. Hiyo shamba haitaenda. Lakini ukikaa hapa Bomet ufanye empowerment, si watu wanafanya ukarabati huko nyumbani. Sasa kuja huko okoa huko ndio urudi, ukishamaliza huko ukuje fuate lami ukifanya empowerment mpaka hapa nyumbani. Ama mnaona aje? Kwa sababu ya muda mumeongea mingi. Kamoche amwoe komie, ane apsikisindet komie. Aborongwoindet. Kikimondoi en Bomet yu boisiek chechok chetai ko kiba konam mbarenik en olinbo Masai komosin, olimbo Tanzania.